Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na matumaini ya kwamba tuko vizuri kabisa. Tuko vizuri kimwili na kiroho, tuko sawa. Siku ya leo nakuja kuwaongea watu fulani hivi ambao ni Wakristo, lakini ni Wakristo ambao hawajakamilika kabisa. Yaani ni Wakristo, sijui kama niwaite Wakristo wa dirishani. Wakristo ambao wana mambo ya ovyo. Wakristo ambao wana imani lingine ambalo limepingana hata na Kristo waliomuamini. Maandiko yanasema ya kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayojiwa, ni bayana na yale yasiyoonekana. Mtu mwingine akaja kusema kwamba imani, mtu anayeishi kwa imani ni mtu fulani hivi ambaye anaishi kwa kitu ambacho kinaitwa tarajio. Yaani ana uhakika wa kile anachokitarajia. Ni mtu ambaye anaishi si kwa kuona, ni kwa kutarajia. Huyo ndo mtu ambaye ana imani. Sasa watu ambao nataka niwaongelee ni Wakristo, ni hawa watu ambao walomwamini Yesu. Biblia inasema kwamba kila aliyempokea alipewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Hayo ni kwa mujibu wa maandiko. Pia hayo maandiko yakasema kwamba Musa, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa hiyo kwa imani tu, aza kwa kuamini kwa Musa akaanza kukataana na mambo fulani. Si kwamba Mungu alimfunulia, Mungu alianza kumfundisha kwamba ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema kwamba kwa imani, vile alivyoamini, alianza kukataa kuitwa mwana wa binti Farao. Sasa tuna hawa Wakristo ambao sijui niwaite kama ni Wakristo wa dirishani, sijui niwaite Wakristo ambao wakoje. Ni Wakristo ambao wanamwamini Kristo, lakini imani ambalo wako nalo ni imani ambalo halijakamilika. Ni imani ambalo halikukamilika kabisa. Kwa sababu ya nini? Mkristo ni mtu fulani ambaye yuko kwa ajili ya Kristo, ni mtu fulani ambaye anamfuata Kristo, ni mtu fulani aliowekewa mipaka katika maisha yake. Ndio Wakristo tuko na uhuru, tumewekwa mbali na dhambi, lakini si kwa uhuru kiasi kwamba unaweza ukafanya lolote au unaweza ukatenda lolote, kwa sababu tumewekwa huru na Kristo. Vitu vyote ni halali kwangu, ila si vyote ambavyo ndo vimefaa, aza ambavyo vinanifaa mimi kufanya. Vitu vingine na uhakika kwamba na uwezo wa kufanya hichi, lakini kupitia hichi ninachokiamini akinipi ruhusa ya kufanya hivi. Mtu mwingine kwa imani lake anaamini ya kwamba mwanamke anapovaa suruali sio vibaya, ni imani lake inampeleka huko na inaishia huko hivyo. Mambo mengine yeye hata umwambie nini haelewi kabisa, na mimi siendi huko sana. Mwingine ukimwambia kwa habari za pombe atakwambia kwamba imani lake linamwambia kwamba kunywa pombe sio vibaya, aza ni makosa, lakini sina huko. Nataka niseme nini? Tunatakiwa tuwe Wakristo ambao tukiamini Kristo, aza tukipata hii nafasi ya kumwamini Kristo, tuamini na akili zetu na mawazo yetu na kila kitu ambacho nacho. Mkristo aza kuwa Mkristo ni jambo la maamuzi, kusema kwamba tangu leo nimeamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini haiko hivyo, tunakuwa aza kipindi hichi tushakuwa na watu wa ovyo ovyo, watu ambao ni wa kawaida sana katika Ukristo. Ndio maana mambo mengi yanatokea haswa kwa kipindi hichi, kwa sababu tuna wale Wakristo ambao wanaamini, yani imani kwa upande wake yeye anaamini ya kwamba ili liko hivi, Hajali na maandiko yanasema hivi. Yeye anachokijali ya kwamba mimi naamini ya kwamba hiki kiko hivi. Mtu wa Mungu haiko hivyo. Haiko hivyo. Maandiko ndo kiongozi ambaye yuko pale. Tunatakiwa tuwe tunajipima kupitia maandiko. Tunapokuwa Wakristo, tuwe Wakristo ambao tunaamua ya kwamba tangia leo nimeamua kumpa Kristo maisha yangu. Kuishi ni Kristo inamaanisha kwamba unatakiwa kutembea. Kutembea kwako kumfanane Kristo. Kuongea kwako kumfanane Kristo. Kila kitu ambacho unachokifanya kisimkwaze mtu mwingine, aidha kisikufanye umkosee Kristo. Lakini sisi tumekuwa Wakristo ambao tuna fit popote, yaani tunaenea popote. Tunakujua kwamba Mkristo ni mtu ambaye ana mipaka. Maandiko anasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Tumekuwa Wakristo ambao tungetakiwa tuwe na mipaka fulani ya kwamba naweza nikafanya hichi mimi kama Mkristo ni dhambi, naweza nikafanya hichi mimi kama Mkristo sio dhambi, lakini sistahili kukifanya. Sio dhambi, lakini sistahili kukifanya mimi kama Mkristo. Afu kuna hao Wakristo ambao wao wanafit popote, yani wanaenea popote. Wakiwa na wavuta bangi utamwona mbona ni kama mvuta bangi. Wakiwa na Wakristo wenzao, yule fulani ni Mkristo. Wakiwa na walevi fulani, mbona anaonekana kama mlevi. Wakiwa na watu wa maombi, mbona fulani anaonekana kama mtu wa maombi. Wakiwa na waimba kwaya, mbona anaonekana kama mtu wa kwaya. Mtu wa Mungu, Wakristo tuko hivyo. Tuko hivyo. Na hilo liko vibaya sana. Hilo ni mbaya sana, na ndo jambo pekee ambalo linasababisha aibu ziwe nyingi katika Ukristo. Mkristo mwingine atakwambia kwamba na mimi ni mwanadamu kama fulani, kama akina fulani. Mtu wa Mungu, wewe si mwanadamu kama mtu fulani. Wewe ni mtu wa Kristo, ni mtu ambaye Kristo amekaa ndani mwako na wewe umekaa ndani ya Kristo. Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yote ni mapya. Kiumbe kipya inamaanisha kwamba ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwepo, hicho ndo kipya. Sasa Mkristo mwingine mtu mwingine anakuambia kwamba mimi ni Mkristo, lakini maisha yake hayaonyesha kwamba yeye ni Mkristo. Kuna yale mabaya ya dhamani anayoyafanya, na unapomwambia anakuambia kwamba mimi imani langu hasa kwa upande wangu naamini hiki. Mtu wa Mungu, unaposema kwamba wewe ni Mkristo, tunajua kwamba unayemwamini ni Kristo. Inamaanisha kwamba umetoa mawazo yako, umetoa akili yako, umetoa mwili wako kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo tuachane na huu Ukristo wa dirishani, tusije tukawa kama ndonani kijana Eutiko, kijana ambaye kipindi ambacho Paulo anahubiri yeye akakaa dirishani, mwisho wa siku akaanguka na akafa. Kwa hiyo maisha ya Wakristo wengi iko vibaya. Maisha ya kiroho ya vijana wengi wanao ali aza wanaompokea Yesu Kristo, maisha yako vibaya. Mtu mwingine anakuambia kwamba kiongozi, niko vibaya kiroho. Kwa nini? Reason anazozileta ni za ajabu ajabu. Unakuja kujiuliza, huku ndo kuwa vibaya kiroho au? Kwa hiyo nataka kusema nini? Mkristo ni mtu ambaye anatoa maisha yake kwa Kristo, na Wakristo wa dirishani ni watu ambao wanauaibisha Ukristo. Kwa hiyo tuachane na huu Ukristo huu ambao sijui niuite Ukristo wa nini, wa mazoea. Ukristo ambao kila mtu ni mchungaji, na mvuta bangi ni mchungaji, na mlevi ni mchungaji, kiongozi wa watu naye ni mlevi fulani. Sio dhambi, lakini Ni kama haujafikia sehemu fulani ambayo Mungu ilitakiwa wewe ufike. Kuna level nyingine za Ukristo unapofika haustahili kufanya mambo mengine. Ndio mwingine anakuambia kwamba na mimi ni mwanadamu, ijapokuwa nilikosea na mimi ni mwanadamu. Inamaanisha kwamba anapongeza kile kitendo cha yeye kukosea. Na wengine wanasema kabisa sasa wana support kwa kila anachokifanya kwamba na yeye ni mwanadamu amekosea, mwache kusema na mtu wa Mungu anayefanya dhambi hatokani na Mungu. Haijalishi ni kiongozi wako, haijalishi baba yako, mama yako, mchungaji wako, askofu wako, nabii wako, anapotenda dhambi ni dhambi na anatakiwa kutubu, si mtu wa kutetelewa. Watu wengi tuna imani za ajabu ajabu. Kitu ambacho ni dhambi tunatakiwa kukiita dhambi, tuache kukitengenezea mazingira ili kisije kikaonekana kwamba haina dhambi tena. Huo ni Ukristo wa dirishani, Ukristo wa kutengeneza mazingira ya kusababisha dhambi ionekane ya kwamba sio dhambi. Kitu ambacho ni kibaya kwa Mungu kiwe kinaonekana ni cha kawaida hata watu wa Mungu kukifanya. Hilo silo agizo letu. Kila aliye wa Mungu hatendi dhambi, na kila anayetenda dhambi hatokani na Mungu. Kwa hiyo tuache mabaya tunayoyatenda. Imani lako linapokuambia kwamba hicho unachokitenda ni kizuri, lakini maandiko akija kukuambia kwamba hicho ni kibaya, mtu wa Mungu hakuna la kusema kama maandiko yashakwambia kitu ni kibaya. Kwa sababu ya nini? Mungu hawezi akabadilisha yaliyo yake, mapenzi yake, au za kauli yake, kwa sababu ya yale unayoyataka, kwa sababu ya kule kujifariji kwako, kwa sababu ya kule kujitetea kwako. Kwa hiyo tuache mabaya tukatende mema, tuachane na huu Ukristo wa dirishani. Bwana wabariki.